Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Mangala TV. Ama kwa hakika sisi kazi yetu ni kukupa kile kilicho bora, ni kukupa update mbalimbali kutoka mahali tofauti tofauti. Nikwambie tu mchongo ni moja, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mangala TV kwa maana kuna vingi vizuri tumekwisha kuwekea. Tunapatikana Instagram, nenda katufollow kama Mangala TV, nenda Twitter pamoja na Facebook kama Mangala TV. Wengi wanatufata, wewe nani, kwa nini unachelewa? Ukisha subscribe hapo utakuwa umetisha kabisa. Pia unaweza dondosha comment yako hapo chini ukatuambia unatupata ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Tunakuwa tuko pamoja, mambo yanakuwa barabara kabisa. Studioni kwangu niko na mchambuzi mahiri wa soka, niko na fundi wa mpira Bwana Hija Salum. Yeye atakwenda kutupa update ya moja kwa moja kutokea ndani ya Simba Sports Club. Kuna mengi tunahitaji kukujuza, kuna vingi usivyovijua, sisi tumesha kuandalia. Hija Salumu, mchambuzi mahiri wa soka, karibu. Watanzania wana kiu ya kukusikia baada ya mchezo wa Simba, pia baada ya mchezo wa Yanga, na imani hivi sasa ndo tumekutana leo ikiwa ni Jumatatu kama kawaida yetu, vipindi vikiwa vinaendelea. Kunani ndani ya Simba Sports Club?
Hii leo taarifa zilizosambaa kutoka bodi ya Simba Sports Club kwamba kocha Robertinho Vieira abakisha siku chache tu kudumu katika kikosi hicho, na hiyo ni kutokana na matokeo mabovu wanayopata katika michezo ya hivi karibuni.
Yes, unaposema amebakisha muda mchache, kuna jarida fulani nililiona leo asubuhi likiandika Robertinho bye bye, kwa maana unataka kuniambia lile neno bye bye ndilo hili ambalo limekwenda kutimia.
Katika mchezo wa mpira wa miguu siku zote watu wanahitaji matokeo, na klabu kubwa kama Simba inahitaji matokeo. Kuhusu jarida lililoandika Robertinho bye bye, ni neno ambalo lipo na linaweza likatendeka muda wowote. Hatujui nani atakayekuja, lakini moja kwa moja tayari nishaona jarida jingine pia limeandikwa kwamba Juma Ramadhani Mgunda anaweza akarudi tena katika kikosi hichi cha Simba Sports Club. Hivyo basi kocha Robertinho ana vitu vingi vya kujiuliza na kuitengeneza ile timu. Endapo ataitengeneza ile timu, labda anaweza akapata option ya kubaki katika kikosi cha Simba Sports Club.
Ni mapema sana kusema Robertinho bye bye, kwa maana Simba walimsajili kwa ndelemo na vifijo, na tuliambiwa huyu mwalimu ndiye mwalimu wa mpira Samba Loketo, mpira huu ambao almaarufu unachezwa kule Brazil. Hii leo unasema Robertinho bye bye, Mgunda akirudi nyumbani. Uwezo wa Robertinho unafanana vipi na Mgunda, ama Simba wameteleza wapi?
Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa kikatili sana. Kwa muda mfupi watu wanaweza kukuelewa nini unachokifanya, na kwa muda mfupi watu wanaweza wakashindwa kukuelewa nini unachokifanya. Kikubwa alichokifanya kocha Robertinho, amekuja katika kikosi cha Simba Sports, akaiunganisha klabu ya Simba kwa kikosi cha Simba akakiunganisha kwa ujumla, lakini vile vile pia kutokana na matokeo mabovu ambayo anayapata sasa hivi katika michezo kadhaa ambayo imepita, ukijumuisha na mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Power Dynamo. Power Dynamo ni mechi kama ya marudiano tu tuseme ile, kwa sababu mechi ya kwanza ilishachezeka kwa Benjamin Mkapa, mechi ya kirafiki ambao walitoka kwa ushindi wa mabao 2-0. Leo hii unaenda Ndola unashindwa kutoka na matokeo, na cha hatari zaidi kwamba timu ya Power Dynamo inakuongoza wewe vipindi vyote viwili, wewe ndio unakuwa na kazi ya kurudisha magoli. Kwa hivyo ni kuna changamoto kwa kocha Robertinho. Kwa hivyo Juma Ramadhani Mgunda anaweza akarudi tena katika kikosi kile cha Simba.
Yes, Juma Ramadhani Mgunda anaweza akarudi tena ndani ya kikosi cha Simba. Namna gani ubora wa Juma Mgunda kurudi ndani ya Simba Sports Club? Robertinho ni kocha wa viwango vikubwa kwelikweli. Hapa nazungumzia viwango vya kimataifa. Robertinho ana viwango vya kimataifa, FIFA inamtambua kwa ukubwa zaidi. So wewe ukiniambia mchambuzi Bwana Hija Salum, Robertinho anaweza kuondoka na kuja Juma Mgunda, Kwangu mimi bado naona Simba wana ukakasi, wai wamuondoe Robertinho wamrudishe Juma Mgunda.
Uvumilivu unakuwepo Musa, uvumilivu unakuwepo, lakini pale timu inapohitaji matokeo na hasa katika michezo ya Champions League, uvumilivu unakuwa mchache sana. So kwa washabiki tu, lakini hata katika uongozi wa klabu yoyote ile kubwa ambayo inahitaji matokeo katika michezo yote ile. Simba ni klabu kubwa. Klabu kama Simba muda wote inahitaji matokeo na mchezo wote kwao ni fainali. Kwa hivyo unapoteza ugenini, unakuja kucheza mchezo nyumbani. Huwezi jua kwa sababu kama ugenini wameweza kupata magoli kwao sawa, na huwezi jua kama wameweza kupata magoli kule, wamejua mfumo gani wameweza kutumia mpaka wakapata goli. Kwa hivyo hata huku pia wakija wanaweza wakapata goli. Kuna kitu kimoja, Power Dynamo wanakuja huku wanatafuta goli moja tu, goli 1-0, basi tayari wanakuwa washavuka, wameenda hatua nyingine. Simba wana nini? Wanahitaji wasiruhusu goli na watafute goli vile vile pia. Kwa hivyo kuna kuwa na mtihani mkubwa tofauti na klabu, yani klabu kubwa kama hii ya Simba, tofauti na klabu ndogo tuseme labda Singida Big Stars, Singida nani, Ruvu Shooting. Kwa hivyo ni timu yenye pressure kwa washabiki, kwa uongozi, hata kwa wachezaji pia.
Yes, ni timu yenye pressure kwa mashabiki, viongozi, hata kwa wachezaji pia. Bado tuna imani na Simba Sports Club, lakini pia Robertinho ndio ameanza kufanya usajili na ukiangalia hata mechi za ligi bado ni mechi chache na bado wapo katika mwendelezo mzuri. Kwa nini mechi moja iwape mashaka wa Tanzania? Kuanza unaweza ukaanza vibaya, lakini mwendelezo ukawa mzuri. Na bado Simba Sports Club hawajapoteza, kwa maana wametoka kwa aggregate ya magoli 2-2, kila mmoja ana nafasi. Advantage ya Simba wanakuja kucheza nyumbani. Dauti zinakuwa nyingi kwa mwalimu, shida iko wapi?
Kwanza si mara ya kwanza kusikia kocha Robertinho Vieira kuhusishwa na swala la kuondoka kwa washabiki, hata kwa baadhi ya viongozi wa Simba Sports kutokana na matokeo mabovu anayopata. Ukizungumzia swala la kusajili ni sawa, Robertinho na uongozi wa Simba wameshirikiana kusajili wachezaji wenye ubora, lakini vile vile pia wamefanya usajili mkubwa zaidi katika misimu yote. Lakini haijalishi ni usajili wa namna gani umefanya na mazingira gani mlopitia mpaka mkakamilisha usajili huo. Wanachohitaji wananchi na wanachama na uongozi kwa ujumla wanahitaji matokeo hasa katika michezo ya Champions League. Sasa hivi hakuna kujaribu muda wakati ulio.
Yes, sasa hivi hakuna kujaribu, muda umefika. Mimi nampa asilimia nyingi bado Robertinho ni mwalimu mzuri. Kikubwa Simba wakae na wachezaji wazungumze, waone wapi wanaferi. Hii ni Mangala TV, endelea kuwa nasi tele kwa muda.